So guys, hawa ni baadhi ya wale wasichana wa Utumishi Girls wamekuwa arraigned pale Naivasha Court, na nataka tuwatch hii video alafu niwasomee comments tuone vile Wakenya wanareactia hii video, na ujue wamejifunika. Imekuwa leo manzi ni mbaya.
Kindly arrange them as per your list with the correct names. I think the order, do you have the order? Yes, we have the order. The investigating officer has the order. From the order.
So guys, ni tisa. Acha niwasomee comments tuone Wakenya wanareactia aje hii video, kwa sababu inasemekana wameambiwa watafungwa 5 months ndio wapate adabu alafu waachiliwe. What is that, eh? We, watu ni kama wamekasirika. Eric anasema, "I wish the authority agrees they be taken to mortuary and see their damage by themselves and make them stay there overnight and share their experience." Haya, wachana na watoto wasome, shika principal wa hiyo shule. Wanajifunika uso au ni majambazi kweli? Hawa watatoka tu mwishowe. Idiots, they shouldn't be allowed to school again. Watumikie serikali huko Kamiti. Hebu wapelekwe mochari waone wenzao. Aki mnahangaisha watoto hivyo tu na mmetoa kafara bado ako huru. Mwenye ametoa kafara bado ako huru. Ehe. Watoe hizo jamba waonekane na hakimu. Mtoe hizo mask nyinyi wahuni. Hapa hakuna kitu hot hair. Hawa wapewe ehe, ya ehe, pole pole eh. Wasamehe watoto wauaji. Wenye hawana watoto wanalia, wenye tuko na wao tunalia. Mungu ongoza watoto wetu. Mbona mnafunika wauaji? I like also to request the judge who is in charge to order those girls to be taken to the morgue to see what they've done to their fellow students. Judge to order they be taken to morgue to see their damage. Those are students or to comma. These are Al-Shababs, nothing much. Have nothing to say. Parents on both sides, let's pray. So guys, what do you think? Hmm? Maoni yako ni gani? Wewe unataka wafanyiwe nini? Tuji huko taikale.